Best pickup ambayo baada ya Isuzu D-Max ambayo inaweza kafuatia hapo ni Mistubishi Warrior
Mitsubishi Max. Mistubishi Warrior.
lc200.
Oh, okay, yeah.
Unazipata? Yeah.
Zimeanza kurudi, unajua hazikuwepo sio nyingi sana.
Mistubishi na yenyewe I mean, zipo lakini watu wengi hawakuzinunua. Yani kuna mifano zile, ilikuwa ni generation ya ngapi? I think it was the second generation. Second generation ya Mistubishi Warrior zilikuwa ni mbovu. Si unajua Mistubishi?
Mitsubishi
Mistubishi wana maflow yao, unajua na maflop yao kwenye magari yao. One of those flops zilikuwa ni kwenye hiyo gari.
maflow, yeah.
Yalikuwa yanafeli, yanaua turbo, yani it was just a nightmare. Kwa watu wakayakimbia, wakawa yanunui, lakini na wenyewe wakarudi, Mistubishi wamerudi na kuanzia mwaka 2010 huo na generation 8 was the fourth generation I think ya Mistubishi Warrior. Tukaanza kuziona zipo nyingi mjini, zimeanza kuongezeka.
Okay.
Umeona? Lakini it's a very capable car na yenyewe it's a very capable pickup. Umeona?
Reliable.
Ina, I mean, sio haina maajabu, sawa, lakini it's capable.
Yeah.
Again tunakuja pale pale, kama kwa purpose ya utility, kama unataka for utility tu, yani like ile gari kwa ajili ya kazi tu, nothing else, no luxury, hakuna sijui ufanya nini, hakuna.
Kazi tu. No luxury, no nothing.
Still ya Mistubishi Warrior haita kudisappoint. Yes, sawa, haina the best off-road system. Off-road system yake it's trash, no offense. Yeah, I mean
It's stress sasa kama unaipa credibility ya kwa mizigo nzito for utility, then off-road na kwa ina disappoint. How is that giving it more status? Inaipaje status kubwa kuliko yeah.
kuliko let's say D-Max. Kwa sababu Mistubishi they've been in the game for a long time. Sawa, compared na kwenye hii segment ya pickup. Kwa they know a thing or two of making these pickups. Sawa. Ukiingia kwenye Mistubishi, yani ndani, ukacheki ndani jinsi ilivyo, features zake ndani, iko on point.
Okay.
It's comfortable, it's luxury, umeona? Kila kitu kipo sehemu yake, steering imekaa angle nzuri, kiti kimekaa position nzuri kabisa, so ukakinyanyua ukakishusha, it's comfortable. Infotainment system yake nzuri. Zile drive angle za mtu ukikaa kwenye gari alafu angalia unaona gari vizuri, imekaa vizuri, udumbukii ndani, unakaa kwenye pick up afu unadumbukia, unakutana na usukani umekuangalia hivi, no, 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 una pick up unatakiwa ukae juu.
Very good. Unadumbukia. Yeah.
Sawa, uangalie chini hivi. Kwa those things wamevinail vizuri. Lakini still wamekuja wanafeli kwenye ile four wheel drive system yao. It's not really the best. Yani kwa mfano moja ukaangalia kama let's say limiting slip differential LCD zao ambao wanatumia zinakwama, yani zina lag.
Okay.
Kwa maana gani? Zile sensor zake ziko way too slow, yani kuweza kusense kwamba tairi ipi ipo kwenye sehemu ambayo ina less traction au more traction, labda nipeleke more power kule, ile configuration ile sasa wao wana response bado ina still lagging.
Yeah, yeah. Response yao and it's slow.
Sasa hivi tunahitaji magari ambayo yako zile ni sensor, unajua these just sensors, sio kama mechanical ya zamani yale ukalock diff sijui ufanye nini.
Yeah. Unashuka nini? Yeah.
Sasa hivi it's all electronic. Kwa kama tuna move kwenye electronic, tunataka basi magari ambayo yako very fast kwenye kureact, quick response.
Quick, yeah, quick response.
Mimi nikiingia tu kwenye tope, automatically sense ijue yenyewe cha kufanya nini, fanya hivi, intoe.
Inajua yenyewe cha kufanya. Sababu imechomoa.
Don't expect that kwenye Mistubishi.
LC200.
Yeah, lc200. For that naona kama ina, yes, sawa, inaweza ikatoa vizuri, ikavuta mzigo mkubwa, ikabeba mzigo mkubwa, ndio. Features zingine ndani ziko fresh, lakini when it comes to four wheel drive system yake, sio nani, plus inakula sana mafuta.
Engine kubwa, engine yake engine gani tena?
I mean, engine yake sio kubwa kihivyo. Kuna zipo zina cc 2200, 2700, kuna zingine mpaka 3000, lakini still consumption yake ni kubwa sana. Nimecheza hii bro. Umeona?